Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imeweza kutufikia katika media hii ya Bongo Choice. Bana, ni taarifa kuhusiana na Queen wa Bongo Flava Zuchu Zuhura. Bana, huyu dada tunaweza kusema tunampongeza sana. Kipindi chote cha ujauzito wake hakutamani kabisa kuweza kuweka mitandaoni. Mara nyingi sana alikuwa anajificha, anajifunika na amejitahidi kujificha na kujifunika kwa kipindi chote mpaka ametimiza miezi 9. Bana, sio jambo la mchezo mchezo. Na hatuelewi kwa nini sasa hivi masuperstar wengi wameamua kuficha swala lao la mimba. Tumeona pia kwa Wema Sepetu aliweza kuficha mpaka mwisho wa siku amejifungua, ndipo akaweka hadharani mambo yake. Na siku ya leo ni zamu ya Zuchu. Bana, siku ya leo Zuchu amejifungua, na taarifa hiyo Maimartha Jesse ameweza kuiposti katika akaunti yake ya Instagram akiwa anaeleza wazi kwamba Zuchu amejifungua, na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza Zuchu atajifungua mtoto gani, na niliweza kukuletea hapa majibu ya ultrasound ambayo majibu hayo tuliyapata kwa siri sana, ikasemekana ni mtoto wa kike, lakini wengi wao wakawa wanasema muda mwingine ultrasound huwa zinadanganya, lakini ukweli ni kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike. Unaweza ukajiuliza au ukasema kwamba ile shauku kubwa ambayo Diamond alikuwa anaitamani kwa Zuchu kuzaa mtoto wa kike, unaweza kuona imetimia. Yeye kama baba atafurahi sana, kwa sababu Diamond ana watoto wengi wa kiume, lakini wa kike anaye mmoja tu, Tiffah, huyu mtoto wa Zari, na sasa hivi ameweza kufanikiwa kupata mtoto mwingine wa kike na Zuchu amejifungua salama salmini. Ukiangalia hiyo ni taarifa ambayo Maimartha aliandika, akaandika kichwa cha habari akasema Zuchu ajifungua mtoto wa kike, mama na mtoto wapo salama salimini. Unaweza kuona mashabiki wengi sana wa Zuchu wameonekana kufurahishwa na hizo taarifa, na ukipitia comment zimekuwa ni nyingi sana, wengi wakiwa wanampatia hongera Zuchu. Hongera ya kwanza ni kuwa mama, lakini pia hongera ya pili ni kujaribu na kujitahidi kuficha swala lake la ujauzito mpaka hapo alipofikia akajifungua salama. Unaweza kusema unampongeza sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia kitu ambacho kimetushangaza mpaka dakika hii bado hatujaiona familia ya Diamond ya hospitali. Tunamuona tu mama Zuchu Bi Khadija Kopa na familia ya Zuchu, bado hatujaona ule upande wa pili jamani. Ule upande wa wakwe wakina mama Dangote, wakina Esma waje hospitali jamani, tuwaone na sisi tufarijike kama mashabiki, kwa sababu tunafahamu Zuchu amewaletea tena mjukuu mwingine wa kike, sio tena Tiffah. Tiffah alikuwa ni mjukuu wa pekee sana wa kike kwa mama Dangote, lakini sasa hivi wamepata mjukuu mwingine wa kike ambaye ameweza kuletwa na Zuchu. Pongezi kubwa sana kwa Zuchu na hongera kwa kuwa mama. Mpaka dakika hii bado hatujajua wamempatia jina la aina gani. Naendelea kutufuatilia katika media hii ya Bongo Choice, tutakuangazia kila habari ambazo zitatokea ndani na nje nchi ya Tanzania.